Doris, sijawahi kuacha kukupenda. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia Onesmo, kila siku, kila saa na kila wakati.
Niimbie ile nyimbo yangu pendwa.
Onesmo, bado hujasahau tu?
Sijawahi kusahau sauti yako nzuri Doris wangu.
Malaika, nakupenda malaika. Malaika ningekuwa malaika. Malaika ningekuwa malaika.
Bado sauti yako ni ile ile nzuri ya kuvutia. Nakupenda sana Doris.
Nakupenda pia. Mpaka muda huo Onesmo hajarudi nyumbani, ni saa 9 usiku sasa. Atakuwa wapi? Atakuwa yuko na nani? Kwanza Joani amelazwa wodi gani? Alafu Doris alikufa kweli? Kwa hiyo Doris ndio mama yake Monika. Na Onesmo anajua au hajui? Mambo yamekuwa mengi sana moyoni mwangu, nahisi kuchanganyikiwa. Kitu gani kinaendelea? Kesho ifike haraka tukafukue kaburi la Doris. Hapo nitajua ukweli wote, kama Doris alikufa au kuna mchezo nilichezewa.
Madam, kwa nini baada ya miaka mingi umetaka kaburi la Doris lifuliwe? Kuna shida gani?
George, nahisi Doris hakufa.
Hapana madam, Doris alikufa. Nilimzika mimi mwenyewe, niliona kila kitu kwa macho yangu. Kesho yake asubuhi nilirudi kukagua kaburi, lilikuwa bado vile vile.
Nahitaji kupata uhakika.
Boss, tumefukua kaburi, lakini hakuna mabaki ya mwili wa binadamu. Unasema nini? Hapa hakuna mtu alizikwa. Hata kama imepita miaka mingi kungekuwa na mifupa ya binadamu.
Doris, Doris, Doris.
Madam, sijui kitu gani kilitokea, lakini na hakika Doris alizikwa hapa.
Kaa kimya mjinga wewe! Ulishindwa kuwa makini na kazi yako, ona sasa. Miaka yote ikumbe Doris yuko hai.
Madam, nahisi Joani alitugeuka.
Ni kweli Joani alinigeuka.
Usiwe na wasiwasi madam. Sasa nitaandaa watu wangu, tutamtafuta Joani popote alipo na tutajua ukweli wote kuhusu yaliyotokea. Hii kazi niachie mimi, nitaifanya kwa umakini.
Joani amelazwa hospitali, sijui wodi gani. Nenda Muhimbili, tafuta kila wodi hadi umpate Joani.
Sawa madam.
Twende pamoja tukamuone Joani hospital baby.
Atashituka sana akituona pamoja.
Ni kweli.
Sawa, tukimaliza kunywa chai tutaenda pamoja. Natamani sana kumwona mtoto wetu, niambie hata jina lake.
Msubiri, usiwe na haraka, utamwona.
Hapana Doris, niambie hata jina kwanza.
Sawa, lakini ngoja kidogo.
Tafadhali niambie.
Ni mtoto wa kike, anaitwa Monika.
Monika?
Ndiyo, anaitwa Monika. Alipewa jina hilo na marehemu mama yangu.
Siwezi kuamini hili.
Kwa nini? Unamjua Monika?
Ndiyo, namjua Monika. Nilimchukua kwa Joani na ninaishi naye. Kumbe ni mtoto wangu. Mungu wangu, nashindwa kuamini. Nilikuwa naishi na Monika muda wote, kumbe ni binti yangu. Doris, au unanitania kweli? Monika ni binti yangu.
Unaishi na Monika? Wewe ndio Joani alisema unaishi na Monika kwa kumsaidia.
Ndiyo, ni mimi ninaishi na Monika. Nilijua nimemsaidia binti maskini wa mtaani. Twende nyumbani tukamchukue Monika. Anapaswa kujua kama mimi ni baba yake mzazi.
Ni kweli, lakini sitaki kumwona Chuchu, sitaki kumwona yule mwanamke Onesmo, sitaki.
Naelewa. Basi nisubiri hapa nikamchukue Monika.
Sawa, fanya haraka.
Nakupenda.
Ongoja niwahi nyumbani ili niwapate vizuri Doris na Joani. Lazimi niweke mtego, na mtego ni Monika. Nikiwa na Monika, Doris atanitafuta mwenyewe. Mara hii nitamua mwenyewe kwa mkono wangu, mwanaharamu mkubwa. Joani, ulihisi unaweza kucheza na akili yangu? Mimi ni Chuchu, huwezi kunishinda akili. Niendeshe gari haraka, nataka kuwahi kufika nyumbani nikamteke Monika, mtoto wa Doris.
Natamani hata nipae niwahi nyumbani nikamkumbatie binti yangu Monika. Mungu wewe ni mkubwa sana.
Njia zako hazichunguziki. Kumpigania Monika vile, kumbe ni binti yangu. Ndiyo maana nilikuwa nampenda sana. Kumbe ni mwanangu wa damu kabisa.
Monika, nataka tuende Mlimani City nikakununulia ice cream. Wewe kila siku unasema hunipendi, leo kwa nini unataka ukanunulia ice cream? Nimebadilisha mawazo na kupenda sana Monika. Nisamehe kwa tabia yangu na maneno yangu ya zamani. Ukweli nakupenda sana. Sawa, nimekusamehe. Haya basi tuende nikakununulia ice cream. Tunaenda peke yetu, Mia aendi na sisi? Hapana, tunaenda sisi tu. Basi ngoja nikabadilishe gauni, hii ni chafu. Monika, mbona hilo gauni ni zuri sana. Twende hivyo, umependeza sana. Hapana Anti Chuchu, gauni ni chafu. Nataka kuvaa gauni zuri. Sawa basi, fanya haraka usichelewe. Sawa Monika, nataka tuwahi. Sawa, nafanya haraka. Doris, utanitafuta wewe mwenyewe. Tayari ninaye Monika mkononi mwangu. Nitakuzika wewe na binti yako, ila hapana mara hii sitakuzika, unaweza ukafufuka tena. Nitakuchoma moto nihakikishe umekuwa majivu. Huyu Monika namteka, nampeleka kule kwenye nyumba yangu ya kufanyia ukatili Bunju. Hii vita lazima nishinde. Anti Chuchu, tayari nimevaa gauni safi, twende tukale ice cream. Umependeza sana binti yangu Monika. Sawa, twende. Dereva, mbona uko hapa?
Madam, kuanzia asubuhi boss hajanipigia simu. Nimekuja kumwona mko mzima kweli au anaumwa.
Kuna mahali nataka kwenda, nina haraka sana, naomba unipeleke. Tutaongea baadaye kuhusu Onesmo.
Sawa, tutatumia gari gani?
Ile Range Rover nyeusi.
Sawa, naomba ufunguo madam.
Oh, sorry, nimesahau ndani. Subiri dakika 0 nikachukue. Mbona uko mwenyewe? Monika yuko wapi?
Ameondoka na Onesmo.
Unasemaje?
Onesmo amekuja akamchukua Monika, ameondoka naye.
Pumbavu wewe! Kwa nini umemwacha Monika aondoke? Umefanya ujinga sana.
Sasa madam, ningemkatalia Onesmo asimchukue Monika?
Pumbavu wewe, umefanya ujinga sana, ondoka pa haraka.
Samahani madam.
Nimesema ondoka! Monika ndio alikuwa chambo cha mimi kumnasa Doris na Joani kirahisi. Sasa nimempoteza, nitafanya nini? Ni lazima nifikirie haraka, nitampata vipi Doris? Sijui kama jambazi George atakuwa alishampata Joani. Wacha niende ndani nikampigie simu. Baba, unanipeleka wapi?
Nataka nikufanyie surprise Monika.
Surprise ya nini?
Subiri utaona na najua utaipenda sana.
Sawa baba.
Monika, fumba macho.
Kuna nini baba?
Wifumba macho Monika.
Sawa baba.
Haya, fumbua macho one nani yuko hapa.
Mama yangu, Monika malaika wangu. Nilikumisi sana mama yangu. Hata mimi Monika malaika wangu. Monika, unakumbuka nilikwambia baba yako anaitwa Onesmo? Ndiyo mama, nakumbuka. Ulikuwa unasema mara kwa mara kipindi kile unaumwa. Monika, baba yako Onesmo ndiye huyu. Baba yako mlezi alikuwa anakulea bila kujua kwamba ni baba yako mzazi. Mama, unanitania? Hapana, sio utani Monika. Ni kweli Onesmo ni baba yako mzazi.
Monika, hata mimi nilikuwa sijui kama wewe ni mwanangu. Nimefurahi sana kujua wewe ni binti yangu wa damu. Nakupenda sana mwanangu.
Damu ni nzito kuliko maji, ndio maana tulikuwa tunapendana sana. Kumbe ndio baba yangu mzazi.
Kuanzia leo tutaishi kwenye nyumba hii pamoja kwa furaha na upendo. Nawapenda sana Doris na Monika.
Ninakupenda baba, ninakupenda.
Ninawapenda.
Nilipika chakula kingi ili tule pamoja. Simameni tuende mezani tukale.
Umejuaje kama nina njaa? Ndio maana nakupenda Doris wangu.
Baba na mama, mbona mnalishana chakula nyetu? Mimi hamnilishi, sio vizuri jamani. Halo George, uko wapi muda huu? Ulishampata huyo chizi Joani?
Hapana Madam Chuchu, bado sijampata Joani. Niko hapa hospitali natafuta kila wodi mimi na vijana wangu.
George, nilijua una akili lakini wewe mjinga sana. Utanichelewesha kwenye hii kazi. Nongoja nije mwenyewe.
Madam, hospitali ni kubwa na kuna walinzi. Sio rahisi kumpata kama unavyofikiria. Kuwa na subira, nitampata tu. Huyu mwanamke ana hasira kama simba. Kama anaona ni rahisi, aje mwenyewe afanye kazi yake. Mshenzi mkubwa.
Mbona kila kitu kinaenda vibaya upande wangu? Nimekosea wapi? Mungu nisaidie, Onesmo asije kuonana na Doris. Nitaweka wapi sura yangu mimi jamani? Na kwa nini Onesmo hajarudi nyumbani mpaka muda huu? Amekuja, amemchukua Monika, ameondoka naye, hata ndani hajaingia. Kuna nini kinaendelea jamani? Mimi navurugika. Mama na baba, tunaenda wapi? Tunaenda hospitali kumwona Auntie Joani. Auntie Joani anaumwa? Ndiyo, Auntie Joani anaumwa. Twende tukamuone. Auntie Joani anaumwa nini mama? Monika, mbona una maswali sana wewe mtoto? Naogopa asiwe kama bibi. Bibi alienda hospitali hakurudi tena nyumbani. Auntie Joani atarudi nyumbani? Monika, usiwe na wasiwasi, Joani atarudi nyumbani. Naombeni mnisamehe Onesmo. Nisamehe sana. Nilikudanganya kwamba Doris amekufa kwa sababu nilikuwa namwogopa Chuchu.
Joani, usilie. Kwanza nikupongeze. Ulifanya vizuri sana kumsaidia rafiki yako Doris. Bila wewe angekuwa amekufa. Joani, una deni kubwa sana kwenye maisha yangu.
Nimefurahi sana kuwaona pamoja na mtoto wenu Monika. Nina furaha sana. Asante Joani kwa moyo wako mzuri. Ulimwangalia mama yangu na Monika wakati mimi nilikuwa mgonjwa. Ni marafiki wachache sana wenye moyo kama wako Joani. Asante sana.
Kingine Joani, pole kwa kumpoteza mtoto wako tumboni. Pole sana.
Asante sana, nimeshapoa.
Nimenunua nyumba kubwa sana. Nataka tukaishi pamoja kama familia.
Ni jambo zuri sana.
Sasa ngoja nimpigie simu dereva wangu aje awachukue awapeleke nyumbani. Mimi naenda kuwafuata wazazi wangu ili wamjue Monika na Doris. Hello, habari za mchana dereva. Uko wapi muda huu? Niko nyumbani kwako hapa nje ya geti. Nimesimama tu boss. Wewe uko wapi? Njoo hospitali ya Taifa haraka. Kuna kazi nataka nikupe. Kuna watu nataka wapeleke nyumbani. Sawa boss, nakuja sasa hivi. Wacha nikafuate gari ndani. Madam, Onesmo amenipigia simu. Anasema niende hospitali ya Taifa. Kuna kazi anataka kunipa. Eti kuna watu anataka niwapeleke nyumbani, sijui ni kina nani.
Vizuri sana, Onesmo ameingia kwenye mtego yeye mwenyewe. Nenda haraka. Hakikisha unachunguza Monika alipo na mama yake, sawa dereva?
Sawa madam, nitafanya hivyo.
Usiwe mzembe. Hakikisha unapata taarifa kamili.
Sawa madam.
Nilijua tu Mwenyezi Mungu yuko upande wangu. Ona sasa Onesmo umekimbia. Baadaye umekuja kuingia kwenye mtego wangu wewe mwenyewe. Unampigia simu dereva bila kujua ni kijana wangu. Sasa sitakiwi kuwa na wasiwasi hao vyura na karibia kuwakamata. Dereva atachunguza na ataniambia ukweli, kila kitu kinachoendelea. Mimi ndio Chuchu bwana kiboko ya vigagula.
Dereva nimemtuma awachukue Doris, Monika na Joani. Awapeleke kwenye nyumba yangu mpya niliyonunua Kigamboni. Naenda kuwachukua baba na mama yangu, niwapeleke nikawatambulishe kwa familia yangu mpya, mke wangu Doris na mwanangu Monika. Leo nina furaha sana.
Mume wangu, siwezi kuendelea kuishi kama hakuna chochote kilichotokea. Kwa nini Onesmo anajua Mia sio mtoto wake lakini bado anaishi naye?
Mke wangu, pumzika hata kidogo. Ndiyo kwanza umetoka hospitali. Pumzika kwanza, hayo mambo tutaongea hata baadaye.
Hapana, nataka nipigie simu Onesmo aje hapa niambie ukweli. Naona wewe hutaki kusema chochote.
Sawa. Ni bora akakwambia yeye kuliko mimi nionekane mbea.
Au sio? Mimi umbea wangu nakupa, lakini wewe mambo yako hutaki kusema. Sawa, nikipata umbea sikuambii mume wangu.
Na kujua hauna kifua, lazima utaniambia tu mke wangu. Shikamuni baba na mama.
Marahaba Onesmo. Haujambo kijana wetu? Onesmo, bora ulipokuja. Nilikuwa nataka nikupigie simu au nije ofisini kwako.
Kuna nini mama?
Kuna taarifa nataka nikwambie kuhusu Chuchu.
Hapana mama, leo ni siku ya furaha sana kwangu. Sitaki kumwongelea kabisa huyo kiumbe leo. Nimekuja kuwapa taarifa njema sana. Joani, habari za siku?
Ni nzuri sana. Sijui wewe unaendeleaje?
Niko poa. Pole kwa kuumwa, nilisikia ulikuwa hoi kweli kweli.
Asante. Nilikuwa hoi lakini nimepona. Mungu ni mwema.
Vipi, huyo ndio mama yake Monika eti?
Ndiyo, huyu ndio mama yake Monika.
Anaitwa nani jina lake?
Anaitwa Doris. Vipi, mbona unauliza sana?
Hapana, nilitaka tu kujua, maana amefanana sana na Monika.
Ndiyo yeye. Japokuwa Monika hajafanana sana na mama yake. Monika amefanana na baba yake Onesmo.
Ha, Monika amefanana na baba yake Onesmo?
Nimekosea, samahani. Nilimaanisha baba yake mzazi, sio Onesmo. Nimekosea kutaja hilo jina.
Anha, umenishitua sana. Naona tumefika kwenye nyumba Onesmo aliyotaka niwalete.
Sawa, asante sana. Doris, shukeni kwenye gari, tumefika. Sawa. Joani rafiki yangu, karibu. Hii ndio nyumba Onesmo aliyonunua. Kuanzia leo sisi wote tutaishi hapa kwa amani na upendo kama familia moja. Ni nyumba kubwa, halafu nzuri sana. Iko karibu na bahari. Wao, hapa tutaishi maisha ya kifahari sana. Nimeipenda hii nyumba. Ni kweli. Niazime simu yako nimpigie Onesmo nimwambie tumefika. Simu yangu nimesahau kwenye gari. Ngoja nikachukue. Fanya haraka kabla dereva hajaondoka. Sawa, narudi sasa hivi.
Halo Madam Chuchu. Yaani nina taarifa nzuri sana.
Taarifa gani? Ongea haraka sana. Umemwona Onesmo? Umejua Monika alipo? Niambie haraka.
Yaani nimejua kila kitu. Hadi nyumba wanayokaa nimeijua.
Nyumba wanayokaa kina nani? Funguka dereva, acha kuzunguka.
Onesmo amenunua nyumba mpya ambayo watakuwa wanaishi Joani, Monika na mama yake. Iko huku Kigamboni. Ni nyumba kubwa sana ya kifahari, iko pembeni kabisa ya bahari.
Nitumie location sasa hivi. Nije na watu wangu haraka sana kuwakamata hawa wajinga. Walijua watanizidi akili mimi? Mimi ndio Chuchu, sishindwi na chochote.
Sawa Madam Chuchu, na kutumia location sasa hivi. Uje na watu wako mwakamate Monika, Joani na Doris.
Sawa dereva, hela yako na kutumia sasa hivi. Fanya chapu na subiri location.
Sawa madam.
Dereva, mambo vipi? Nilikuwa naogopa, nilijua umeondoka.
Joani, umenishitua sana. Vipi umekuja hapa muda gani? Umesikia nilipokuwa naongea na simu?
Nimefika sasa hivi. Sina hata sekunde moja sijasikia chochote ulichokuwa unaongea. Mimi nimefuata simu yangu tu.
Ulisahau simu kwenye gari.
Ndiyo. Asante, hii hapa simu yangu. Nimechukua. Kwaheri.
Sawa, kwaheri.
Doris, tuko kwenye hatari kubwa sana. Hatari gani tena Joani? Nimekuta dereva anaongea na simu kwa siri. Alikuwa anampigia Chuchu, amemwambia tulipo na Chuchu anakuja na watu wake. Mungu wangu, Chuchu alishajua kama niko hai. Ndiyo, nahisi alishajua ukweli. Sasa tutafanyaje Joani? Chuchu akija hapa atatua atamua mtoto wangu Monika. Doris, acha kulia. Lazima tuwe majasiri sawa? Subiri tumpigie kwanza Onesmo kama yuko karibu aje atufuate. Joani, tutachelewa, tukimbie. Tutakimbia wapi? Dereva amesimama nje. Onesmo, tunakuhitaji sasa hivi, haraka.
Nimekuja kuwapa taarifa njema. Taarifa gani kijana wetu? Baba na mama, hisia zenu zilikuwa sahihi. Monika ni mtoto wangu.
Kumbe hilo. Mbona sisi tulikuwa na uhakika 100%?
Mna uhakika? Uhakika mlipata vipi? Mama yako alichukua nywele za Monika akaenda kumpima DNA.
Usiseme mi peke yangu. Baba Onesmo, tulikuwa wote, usijitoe.
Mimi sihusiki mama Onesmo, ni wewe. Tunajua ukweli na ndiyo sababu ya mama yako kuzimia baada ya kujua ukweli.
Samahani wazee wangu, nipokee simu mara moja. Haina shida kijana wangu. Halo Onesmo, Kuna shida kubwa imejitokeza huku. Nimemsikia dereva wako anaongea na simu. Alimpigia Chuchu na akamwambia sehemu tulipo. Chuchu amesema anakuja na vijana wake. Dereva bado amesimama hapo nje, tunakosa jinsi ya kukimbia. Tafadhali Onesmo, tunahitaji msaada wa haraka sana kabla Chuchu hajafika na watu wake wabaya. Chuchu ana nia mbaya na sisi, anaweza kutua. Anaweza kutua. Tunahitaji msaada wa haraka sana Onesmo.
Joani, msiwe na wasiwasi kabisa. Nawapigia simu askari. Kabla Chuchu hajafika na watu wake, askari watakuwa wamefika hapo. Msiwe na shaka, tulieni ndani. Hakuna kitakachotokea. Leo Chuchu lazima akamatwe.
Sawa Onesmo, nimekuelewa. Onesmo amesema tukae ndani tutulie. Anapiga simu polisi. Polisi? Ana uhakika gani kama polisi watawahi? Joani, hapa tutoroke. Tuvunje hata vioo vya madirisha tuondoke. Nipe simu niongee na Onesmo. Baby, sitaki tena kuingia kwenye mikono ya huyo mwanamke Chuchu. Sitaki awamu hii ataniua, atamua na mwanangu Monika. Onesmo, siwezi kukaa hapa kusubiri polisi waje.
Dorice, naomba uwe mtulivu na unisikilize. Polisi wako njiani tayari wanakuja. Usiwe na wasiwasi baby. Leo ni mwisho wa uovu wa Chuchu.
Hapana Onesmo, naogopa sana. Chuchu atamua mtoto wangu. Sitaki kuona Monika anakufa mbele yangu.
Hawezi kufanya chochote. Naomba uniamini mimi Doris. Au huniamini mpenzi wangu?
Nakuamini sana Onesmo, lakini naogopa.
Sawa, kaa utulie. Kuwa na amani na mimi niko njiani nakuja.
Sawa baby. Onesmo amesemaje? Amesema hakuna kitu kitatokea. Polisi wako njiani wanakuja na yeye pia yuko njiani anakuja. Basi tutulie, hakuna kitu kitatokea. Sawa Joani, lakini naenda kumfungia mwanangu kwenye chumba cha siri. Hata chochote kikitokea nife mimi, sio Monika. Ni wazo zuri sana, fanya hivyo. Naombeni mnisikilize vizuri. Wale watu wana ushahidi wa tukio tulilofanya miaka 12 iliyopita. Kwa hiyo wakiendelea kuwa hai itakuwa shida kwetu, wanaweza kutupeleka jela. Sasa hakuna muda wa kuchelewa. Tukifika pale lazima tushughulikie hilo jambo haraka. Hatutaki kubakiza ushahidi wowote dhidi yetu.
Sawa madam, tutafanya kama ulivyosema.
Sawa, vizuri kama mmenielewa. Tukifika pale tunaua kila mtu. Hatuna muda wa kupoteza, twendeni tukawamalize panya wale. Twendeni tukapande magari tuondoke.
Sawa madam.
Basi kaa humu ndani, sawa? Yeyote atakayekuja kugonga mlango usifungue hadi awe mimi mama yako au baba yako, sawa Monika? Kwa nini mama? Kwa nini simfungulie yote mlango? Monika, nitakuelezea baadaye, lakini sasa hivi nataka ufanye hivi ninavyokuambia, sawa? Sawa mama, nimekuelewa. Kama umenielewa niambie nimesemaje. Umesema nisifungue mlango hadi nisikie sauti yako au sauti ya baba. Asante kwa kunielewa, nitakuja baadaye. Sawa mama.